Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, wameweza kutangaza siku ambayo watakwenda kutoa tuzo za wale wachezaji ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, ligi ya wanawake na kombe la CRDB Sport Federation Cup. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia TFF taarifa ambayo wameweza kuitoa imeweza kuibua taharuki kwa wadau wa soka, kwa sababu tuzo hizi zimepanga kufanyika mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2024 2025, yani wakati wa fainali ya kombe lile la ngao ya jamii, basi ndio hafla za utoaji wa tuzo zitakapokwenda kufanyika. Sasa watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwa nini TFF wafanye hivi, kwa sababu ukiangalia msimu mpya utakuwa unakwenda kuanza, wachezaji wale ambao wamefanya vizuri huenda wakawa wamebadilishiwa timu ama wamehama timu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hili limeweza kuibua tofauti kwa wadau wengi wa soka. Ngoja tukujuze kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, kisha tutakuja kukujuza wadau wengi ambacho wameweza kukizungumzia kuhusiana na TFF kubadilisha sheria. TFF wameweza kutoa barua ambapo barua hii inasema hivi: taarifa, tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF sasa zitakuwa zikifanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lengo la mabadiliko ya hafla hizo za kuwatunza wachezaji bora wa msimu ni kufanya maboresho ya kulifanya tukio kuwa bora zaidi, kukidhi malengo na mahitaji yake. Kwa mabadiliko hayo, hafla za tuzo za TFF msimu wa mwaka 2023-2024 zitafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kufungua msimu wa mwaka 2024-2025. Tuzo za TFF ni tukio la kuwazawadia wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano yanayoendeshwa na TFF, bodi ya ligi TPLB na matukio mengine rasmi yenye kuambatana na mpira wa miguu hapa nchini. Kwa hiyo tunaona hii ni habari ambayo imeweza kutolewa na TFF. Sasa watu wengi wameweza kudoubt kwa nini wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu huu waje wapewe tuzo katika msimu mwingine. Tukianza na huyu anaitwa Farhan, mchambuzi wa soka, yeye anasemaje? Anasema hivi: kwa mujibu wa kanuni ya 11 kuhusu vikombe na tuzo za ligi kuu bara inasema kuwa hiyo kanuni ya 11 inasema hivi: sherehe za tuzo zitafanyika ndani ya muda usiozidi siku 3 baada ya fainali la kombe la shirikisho. Sasa kwa nini TFF mnataka kuvunja hii kanuni wakati klabu na wachezaji wakivunja kanuni tu mnatoa adhabu na faini kali sana? Tujue mapema TFF, mtujuze hizo gharama za safari wachezaji watakaokuwa wamehama nchi na wanataka kushiriki kwenye tuzo mtalipia. Je, hapo mmekuwa chombo cha kuwajibisha nanyi nani awajibishwe kwa kuvunja kanuni? Huyo ni Farhan. Lakini kupitia Jemedari Saidi yeye anasemaje? Anasema hivi: sasa TFF itawatunza waliofanya vizuri msimu wakati wa ufunguzi wa msimu ujao. Kulumuka ninavyoona Chimakonde Anecho bin Kazumari the Voiceless. Lakini kupitia Haji Sunday Manara naye ameweza kuwa na mtazamo wake kwa hiki ambacho kimeweza kujiri TFF. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: viongozi wangu wapendwa sana, naogopa hata kuwashauri nisije kuonekana bindeli, lakini haijawahi kutokea duniani kote tuzo za msimu huu zitolewe msimu ujao. Ngao ya jamii ni mwanzo wa msimu na mmeamua tuzo za msimu huu tulionao mzipeleke next season. Mmetumia kigezo gani hasa shirikisho? Imagine wachezaji wengine labda watama timu na tuzo binafsi zinahusiana direct na timu yake, cause wenzie kikosini na benchi lake la ufundi wana mchango wao kwake, itakuwaje hapo? Lakini pia kuzihamisha tuzo za msimu huu kuzipeleka msimu ujao, tutatengeneza maswali mengi iwapo wanaotarajiwa kupata tuzo wasipate. Kwa akili zenu zilivyo, inaonekana kulikuwa na hila wakati hamna hiyo tabia. Ikiwapendeza wakubwa wa mpira, wapeni chao wanaostahili kupewa hizo tuzo kabla hawajaanza likizo, ili wakaonyeshe makwao kile walichovuna msimu huu. Bangulisilo nimeshauri tu. Huyo ni Haji Sunday Manara, naye pia akijaribu kutoa mtazamo wake kwa hiki ambacho TFF Wameweza kukifanya. Nini maoni yako kwa TFF kuweza kuzipeleka tuzo za msimu ujao? Comment hapo katika comment na unashauri vipi kwa hiki ambacho kimejiri kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Ka comment katika comment section naweza hiyo kuyasoma maoni yako.